Asante. Shikamoo.
Marahaba za kwenu.
Ah, salama za hapa.
Nzuri, sio nzuri sana.
Za siku nyingi.
Nzuri, anaumwa mtoto wangu.
Wema naona. Shida nini?
Homa. Kama unavyoona hali ya Siwema. Wema akapitia changamoto nyingi sana.
Yaani mdogo wangu, usije ukazingua kama ulivyozingua jana.
Aswa, maana siku alizingua kweli kweli.
Tena sio kidogo.
Nyie nao, sasa mimi jana nimezingua nini?
Wewe hujui?
Kwa hiyo huoni kama ulizingua? Yaani Dakendi, yaani anakupa madili ili wewe uinuke hapo ulipotoka. Wewe ulikuwepo hivi wewe? Ulikuwepo hivi?
Na nilikuwa yaliyotokea jana leo yasijirudie.
Ulikuwa hata juu kuoga.
Sijui unaelewa?
Basi sawa, nimeelewa, nitajieleza vizuri.
Kuna mzigo unakuja.
Tena pedeshe pedeshe kweli.
Sio kidogo.
Hodi hapo.
Karibu.
Asante. Ah, Red Candy.
Oh, mambo.
Safi, habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Niambie West.
Ah, fresh tu.
Uko poa? Nimetikia wito.
Kama unavyoona.
Oh. Yeah.
Ah, chuma hicho cha Mjerumani.
Hii nimeikubali.
Asinajua sinaga shombovu.
Na kuaminia.
Hata hapo kavunje kitanda tu. Haya, poa mwanangu.
Okay, tutawasiliana.
Ah, mtawasiliana na Red hapo.
Hamna shida Red.
Basi sawa.
Poa poa.
Kusema kweli, nimeamua kuja na wewe huku ni kwa ajili ya maisha magumu ninayoyapitia, na pia nikikuangalia wewe hauna utofauti na marehemu baba yangu. Kwa hiyo nimeamua kuja na wewe huku kwa sababu ya hali ngumu ninayopitia na maisha magumu.
Nimeshawahi kuwa na mabinti wengi sana nikistarehe nao, lakini hawajawahi kuniambia maneno mazito kama unaoniambia leo hii. Ninakuomba tusameane kwa yote yaliyotokea. Kuanzia jana tulipokuwa tunastarehe pale baa, tumekuja, tumeenjoy, tumelala, tumepumzika. Naomba tufanye yamepita. Nitakusaidia na niko tayari kukusaidia.
Naomba ujiandae ili nikurudishe pale nilipokutoa jana. Umenielewa?
Sawa.
Okay.
Siwema.
Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari ya leo ma?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama.
Karibu.
Asante.
Siwema. Njoo na mgeni wako.
Asante. Mzima. Marahaba.
Mletee kiti mgeni Siwema.
Za hapa bibi.
Ah, salama.
Unaendeleaje?
Jambo.
Wazima kabisa.
Nashukuru. Sijui uko kwenu.
Aise, huko tunakotoka ni kwema.
Wajukuu zangu.
Wapo wajambo kabisa.
Haya, karibu.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Baba, tunafahamiana kila siku nakuja, sijui mwenzangu ni wa wapi.
Mama, mimi ni mtu wa Dodoma, nimezaliwa Dodoma mjini. Nimekulia Dodoma mjini. Kwa bibi mimi ni Msalato, baba yuko Mpwapwa.
Alembo kweli.
Mpwapwa. Kumbe nago Mnyakaya.
Ni wakae. Ni
Cheka wendo libehi.
ulibehi.
Nao siwe manyile hamba.
Awa, samanyi.
Yomanya mhola mhola ninga. Ono chini wose yomanya chumlanjizani.
Ale.
Baba Musa.
Nice kucha. Ukiita tu Baba Musa inakuwa haitoshi.
Mambo vipi?
Safi kaka.
Vipi hali?
Karibu sana bwana.
Bwana, nimemleta mrembo huyu.
Ah, karibu sana. Karibu sana mrembo.
Naomba umpendezeshe style anayohitaji yeye.
Hamna shida, hapo umefika dada.
Ninakukabidhi huyu.
Hapa ndo kwa Baba Musa.
Apendeze huyu.
Na yule mvulana simuone siku hizi.
Yule mvulana ameenda mjini kwa ajili ya kutafuta kazi. Kwa hiyo ndio maana humuoni.
Siwema, mbona koloa sana? Siwema, usikate tamaa. Siwema, kugua sio kufa. Toka ulipozaliwa nimekulea mpaka umefika hapa, sijakuona uwe na tabia mbaya. Nachotaka kuambia, naomba ukae na watu vizuri, wakubwa na wadogo uwaheshimu, ili uweze kuishi vizuri na watu. Uweze kujua mbele huko nani atakusaidia. Siwema, kuna mvulana mmoja anaitwa Juma, anataka akuoe.
Unaona?
Eh,
Lakini bibi, mimi kuna mtu ambaye nampenda tayari.
unaye?
Ndio.
Haya, kama unaye naomba ulete nimuone.
Nimlete. Sawa bibi, nitamleta lakini sio sasa hivi.
Nitafurahi sana ukimleta, asije akakuchezea ukapata ujauzito.
Hapana bibi, usijali kuhusu hilo. Hawezi kunichezea.
Eti. Najua asiyefunzwa na mamaye anafunzwa na ulimwengu.
Hapana bibi. Hata kama siku nikiondoka, lakini kaa ukijua kwamba nilikupenda sana.
Pole sana Siwema. Kila mtu anakuna.
Juma, hivi unanipenda kweli?
Ndiyo, nakupenda Siwema.